Kama wewe ni mtumiaji wa Windows PC na haujui namna ya kuinstall any application, basi usiskip hii video wala usiende popote. Tulia hapo hapo ni kuonyeshe step by step.
Hatua ya kwanza, hakikisha una download application kutoka kwenye official website au kwenye chanzo cha kuaminika kwa ajili ya usalama wa kompyuta yako. Kwa mfano sisi hiyo ni Canva na tunaenda kuipakua Canva kutoka kwenye website official ya Canva. Ukifika tafuta linki ambayo imeandikwa download, select your download. Baada ya hapo automatically application itaanza kuwa download kwenye hiyo kompyuta yako. Baada ya kuwa download, nenda kwenye file ambayo imekuwa saved. Baada ya hapo tafuta setup. Hii setup au installer setup utakuta ina .exe au .msi, lakini kama hiyo ya Canva imekuja automatically. Ukishaipata hiyo installer setup, hakikisha una double click. Baada ya hapo zitakuja procedure za kuanza kuinstall hiyo application yako. Kwa hii Canva imekuwa ni rahisi, baada tu ya ku double click inafanya installation na unaanza kutumia. Lakini kuna baadhi ya application uki double click zinaanza kuja sasa process za kuinstall hiyo application. Kwa hiyo zifuate moja baada ya nyingine, na baada ya hapo kuna nyingine zitakwambia uclick finish baada ya installation kumalizika, na then unaweza ukaanza kuitumia application yako na inakuwa iko installed kwenye kompyuta yako. Hii ni njia rahisi sana ya kuinstall application, na leo nimekuonyesha kwa kupitia Canva. Kwa wale ma content creator, hii inawahusu sana sana sana, namna gani ambavyo mnaweza mkainstall Canva kwenye kompyuta zenu.
Kama kuna kitu chochote ambacho umejifunza kupitia hii video, namna gani ya kuinstall application, basi usisahau kushare, lakini pia kutufollow Exodus Computers TikTok pamoja na Instagram kama Exodus Computers.